Orio muno Mwami Shinali, Mwami Shinali alakaye buleyi. Mucherere kaboli. Nende Mwami Farouk. Anu muyanzi khola, munu muyanzi khola Mwami weru PCS Musalia. Asante. Bakristo, haleluya. Haleluya. Asante. Ndinende lisala. Lisala khu bandu banje. Bandu banje Bakristo baushi. Khurula akabarasi ano. O mwayanza mwakhukhonya mwami weru Ndakwa yitsa mubunge. Shikhulayanza. Mulakhukhonya. Mwami Ndakwa yitsa mubunge. Khwikhale naye weneyo. Banga bola balakhonya mwami Ndakwa, mwami Ndakwa, mwami Ndakwa. Asante. Khumunye bosi bamubola mulakhonya mwami Ndakwa. Nenya khumbora makhuba tsa kabiri kabaka. Ikura khu mwami Ndakwa. Nikhubola isitima etoshe matala kosi iMalava. Ikura khu mwami Ndakwa. Nikhubola tsinjera tsia khuranje tsilami tsiosi tsikholerwe shibala sheru she Malava shikase. Ikura khu mwami Ndakwa. Nikhubola bana bosi be Malava batoshile khunyola tsibasari banyole tsibasari. Ikura khu mwami Ndakwa. Nikhubola bandu be Malava, bandu ba Luhya, bandu ba Western khutashile khwikhala mu serikali ya Rais weru William Ruto nende mwami PCS Musalia Mudavadi. Mwenye khwikhala mu serikali no ilwanyi. Mwenye mu serikali mukari kabisa. Nonyole mwami kama Ndakwa mundu abatsa khurere njeshere icheye itabala icheye iri nende mabere katushimu icheye iri nende sukari noli bandu bapingana nawe wabo ni mutulinji khali kubulamu isukari tawe. Mulabukola icheye imbou na mulabukola mutulinji. Mulabukola icheye imbou ni icheye imbou ni bina shali Ndakwa. Alafu mwisho nikimalizia, rafiki yetu Farouk amezungumza hapa na ametueleza ya kwamba ikiwa tutaendelea kukaa pamoja kama jamii, sisi hapo mbele, Mungu akitujalia, baada ya kurudisha Rais William Ruto amalize tu tamu yake, uongozi wa hapa Kenya uko hapa. Na tayari munaona Mheshimiwa Musalia Mudavadi pamoja na wale washirika wetu wengine tunatembea pamoja tukisema jamii yetu iwe kitu kimoja. Jamii, mtatusaidia jamii yetu iwe kitu kimoja. Tuwachane na wale wapinzani ambao hawana sera, hawana ajenda kwa ajili ya nchi hii. Hapo nyuma ajenda yao ilikuwa Murima, Murima, Murima. Sasa wamemaliza Murima kwa sababu Wakenya wamejua utapeli wao na Wakenya wamejua wao ni wakora. Sasa wakaanza kusema ati William Ruto one term. Lakini ukifanya utafiti Kenya mzima, hata jana tulikuwa kule Tana River, Kenya yote inasema Rais William Ruto ni two term. Baada ya kugundua Wakenya wamesema William Ruto ni two term, sasa wameanza siasa hata kwa afya ya kiongozi wa ODM Raila Odinga. Ati oh sijui Raila ni mgonjwa, oh sijui nini, oh sijui nini, kwa sababu hawana ajenda ya maendeleo, hawana ajenda ya kusaidia wananchi. Sisi tunakuja mbele yenu, tunawaambia mtusaidie, mtusaidie kuchagua kiongozi ambaye atainua hii constituency yetu ya Malava iende mbele. Wale wa matusi na kurusharusha maneno huku na huko, wakikuja hapa Malava waambie wafanye nini, washindwe. Kwa yako matitete enze mwene, mama yangu alizaliwa katika hii kanisa ya Baushi pale Lugala, akalelewa kwa Baushi. Hata mkiniona nikiwa kiongozi ni kwa sababu ya maombi yenu kupitia kwake ndio yakanilea nikakuwa kiongozi. Jamani, sijui ni watu wazuri. Kwa hivyo mimi naweza kuja hapa na nikose kusaidia hii kanisa kweli? Kwa niaba yenu wote, kwa niaba ya mama yangu, mimi pia nitasupport ile kazi ambayo tumeanzishiwa na Mwami PCS Musalia, Mwami Ndakwa na Mwami Farouk na shilingi 50,000. Asanteni, Nyasaye amulinde. Naomba tu nione kwa ishara ya mkono wangapi watasupport Mwami Ndakwa, Mwami Ndakwa, Mwami Ndakwa. Na ni wangapi wanasema two term kwa William Ruto, rais wetu mpendwa? Asante, Nyasaye amulinde na muyanza.
Asante sana. Tutaruhusu hawa wabunge wetu ili wacha nisimamishe viongozi wa kina Tubei wasimama hapo kidogo. Tubei former MCS wote kama wako hapo tu. Former MCS wetu ni watu wa maana hapa Malava. Huyo ndo Tubei. Huyu mzee anaitwa Bryson